Na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na ile ya kaunti ya Trans Nzoia imezindua zoezi la kuwapima madereva na abiria wanaotoka kaunti nyingine kupitia eneo la Tuigoin, huku wanaokiuka masharti ya afya wakionywa kupelekwa karantini ya lazima. Collins Shitiabayi na kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo katika mpaka wa kaunti ya Trans Nzoia Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet, naibu kamishna eneo la Trans Nzoia Mashariki Abel Mulwa amedokeza kwamba amelenga barabara hiyo kwa kuwa inaunganisha kaunti nyingi na hivyo ni mbinu moja ya kudhibiti maambukizi.
Ile kitu tunafanya hapa ni kuangalia temperatures za mtu na yule amepitisha temperature hizo.
Afisa huyo ameongeza kuwa kituo hicho kitawapa fursa wote wanaoingia kunawa mkono kando na kupima joto, akihoji kuwa tayari mikakati imewekwa kuwashughulikia watakaoonyesha dalili za ugonjwa wa COVID-19.
Hapa ndio mpaka yetu iko, na wale ambao wanatoka nje, hata wale wanaweza toka Mombasa, Nairobi na sehemu zinginezo. Hii ndiyo njia ya kuingia kwa sub county yetu na kaunti ya Trans Nzoia kwa upande mwingine.
Kadhalika, Mulwa amewataka madereva na abiria kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, huku akionya kuwa watakaokiuka masharti hayo watakabiliwa kisheria ili kutoa funzo kwa wengine na pia kuzuia msambao wa virusi hivyo hatari.
Wale ambao watapatikana kwa kituo hiki ambao wamekiuka sheria, kawaida tutafuata sheria ya public health. Wengine kulingana na ni sheria gani amevunja, tunaweza kuwapeleka quarantine. Wengine kulingana na ni sheria ya barabarani, polisi itachukua hatua ambayo inafaa ya kisheria.
Ndio mikakati iliyowekwa na serikali kuhakikisha wale wote ambao wanaingia katika mji wa Kitale na kaunti ya Trans Nzoia wako salama. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.